Leo tumekuja kuzungumzia jambo moja mahususi, nalo ni kuhusu ajali iliyotokea juzi ya shirika la ndege la Precision Air na kusababisha vifo vya watu 19 na majeruhi kadhaa. Kwanza tunatoa pole nyingi kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa kuwapoteza wapendwa wao. Lakini pili, tunaungana na Watanzania wote kuendelea kuwaombea wale majeruhi waweze kupona haraka na waweze kurejea kwenye shughuli za ujenzi wa taifa. Kwenye hili tutazungumza mambo kadhaa. Moja, nitaeleza kwa kifupi mambo ambayo tunategemea yanakwenda kufanyiwa kazi, kwa sababu ni utaratibu wa kawaida duniani kote. Inapotokea ajali ya ndege, lazima waliotengeneza ndege husika, tunafahamu ndege hii imetengenezwa Ufaransa, watatuma wataalamu kuja kuchunguza nini kilikuwa chanzo cha ajali na watatoa ripoti yao. Kwa hiyo huko hatutakwenda kwa siku ya leo. Na wanapokuja kuchunguza huwa wanaangalia mambo matano ambayo yako standard. Moja, wanaangalia kama ni makosa ya rubani, kwamba alikuwa na kosa lolote katika uendeshaji wa ndege hiyo siku hiyo, aliamka vibaya, alikuwa na stress, alibonyeza batani vibaya na kadhalika. Kwa sababu wanasema ajali za ndege 50% duniani husababishwa na makosa madogo ya rubani. Lakini pili, watachunguza matengenezo, maintenance ya hiyo ndege yalikuwa yanafanyika kwa wakati kama inavyotakiwa. Eneo la tatu watakalochunguza, je, kuna vifaa vilishindwa kufanya kazi kwenye hiyo ndege, mechanical failure. Eneo la nne ambalo linachangia 10% ya ajali za ndege duniani ni hali ya hewa. Je, hali ya hewa ilikuwa mbaya kiasi kwamba ikaathiri mwenendo wa ndege? Na eneo la mwisho wanalochunguza ni kuhusu hujuma, sabotage. Huwa kuna kwenye biashara ya ndege, hujuma ni jambo wanalofanyiana sana, hujuma za kibiashara, lakini kuna hujuma pia za kigaidi, sabotage. Kwa hiyo hayo maeneo matano ni maeneo ambayo tunategemea kwamba ripoti itakayokuja ni standard. Lakini sasa kwa assessment yetu tumeona kwamba kwa Tanzania haya maeneo matano hayatoshi. Tunapaswa na sisi tunaongeza, tunapendekeza wigo wa hadidu za rejea kwa mazingira yetu ya Kitanzania wasiishie kwenye hayo maeneo matano ya standard, waongeze ubovu wa viwanja vya ndege, waongeze ukosefu wa watu weledi, skilled labor, kwenye kuongoza, kusimamia na kuendesha shughuli za aviation nchini. Tatu, waongeze ukosefu wa vifaa vya kuongoza ndege.
Kwa mfano, uwanja wa ndege uliopata ajali kule Bukoba, runway hazina taa. Maana yake mvua ikinyesha kukiwa na ukungu, rubani hawezi kuona. Lakini kwenye runway kungekuwa na taa zinamuongoza rubani, anaona hata kama kuna ukungu, anajua kwamba ninatakiwa nitue katikati kwa sababu taa zinamuongoza. Lakini kwa upande wa uwanja wa Bukoba hauna taa kwenye runway, ile barabara ya ndege kutua. Sasa jambo kama hilo linaweza likasababisha ajali kwa sababu inamfanya rubani asione. Na mwisho, hadidu ya rejea nyingine tunayopendekeza iongezwe ni uzembe katika uokoaji. Kwanza kupokea taarifa, kuzichakata na mpaka kuokoa. Kwa sisi kwenye hadidu za rejea za timu itakayochunguza tumependekeza ziongezwe nyingine 4 kama nilivyosema, zisiishie zile 5 ambazo ni standard kulingana na mazingira yetu ya Kitanzania. Ndugu zangu waandishi wa habari, hali ya viwanja vya ndege Tanzania ikoje? Kwanza, kwa mfano, kiwanja cha ndege cha Bukoba, njia ya ndege runway ni fupi sana kiasi kwamba marubani wamelalamika mara kadhaa kwamba njia ile iongezwe kwa sababu inawawia vigumu sana wakati wa kutua. Na pia ule uwanja, kwa mtu ambaye ameshawahi kufika, una vilima kwenye visiwa mbele yake. Kwa hiyo rubani anakuwa haoni kaskazini na magharibi kuna vilima. Na pia hali ya hewa ya Kagera ni changamoto. Hali hiyo pia inahusu uwanja wa ndege wa Arusha. Umelalamikiwa kwamba una milima na haswa mlima Mount Meru, milima ya Monduli, na mtu anapokuwa anatokea Kilimanjaro au Dar es Salaam ukiwa unaelekea Arusha, utaona kuna milima mingi midogo midogo mingi ambayo inazuia rubani kuona. Na vile vile hali ya hewa mara nyingi Arusha ni ya ukungu, na mara nyingi ndege zimeshindwa kutua, zinalazimika kurudi kuja kutua Kia. Aidha, viwanja vyetu vingi tuna ukosefu wa vifaa vya uokoaji na vya zimamoto. Magari ya zimamoto mengine unayakuta yako pale kiwanjani. Tuendelee kuomba Mungu. Ile desturi mnayosikia huku Dar es Salaam kwamba gari za zimamoto zinafika eneo la tukio afu wanasema hawana maji, hali hiyo haijaishia tu Dar es Salaam. Magari ya kubeba wagonjwa, ambulance, ni changamoto kubwa sana kwenye viwanja vyetu vya ndege. Inapotokea ajali ya ndege, kuondoa wale manusura ili wapate huduma kwa haraka, kupata ambulance kwenye viwanja vingi vya ndege hapa nchini ni changamoto kubwa sana. Utayari wa watu wanaotoa huduma na mafunzo yao bado ni duni. Viwanja vya ndege ambavyo viko karibu na maji, bahari, kwenye maziwa, mathalan uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, uwanja wa ndege wa Mwanza, uwanja wa ndege wa Bukoba, uwanja wa ndege wa Musoma, viko vingi vilivyoko karibu na maziwa, Kigoma. Hatuna vitengo Maalum maeneo ya karibu wanaita police marine hawapo. Sasa kuna maswali ambayo bado tunaendelea kujiuliza kama chama na tunategemea serikali iwe na majibu. Taarifa za kuanguka kwa ndege kule Bukoba, manusura wanaeleza kwamba walipofika mara ya kwanza rubani alishindwa kutua, ikabidi wakaenda wakazunguka, wakaenda mpaka Misenyi, wakarudi awamu ya pili kuja kutua. Sasa hivi kwa utaratibu wa kawaida kabisa ni kwamba rubani anapokumbana na changamoto akiwa angani, jambo la kwanza anatoa taarifa kwa wale traffic controller walioko kwenye uwanja husika ili waweze kujiandaa kwa ajili ya emergency. Lakini kinachotushangaza kwa ajali ya Bukoba, kama rubani alitoa taarifa, traffic controller yupo, hata kama hakupewa taarifa, ameona ndege imekuja mara ya kwanza imeshindwa kutua, imeenda imezunguka, imerudi. Kwa nini hatukuona maandalizi yoyote ya hali ya tahadhari kwenye ule uwanja wa ndege? Maandalizi ambayo yanaonekana hayahitaji hata utaalamu, ni kuanza kuona magari ya fire, ving'ora vya fire, kwamba kuna emergency inaweza ikatokea, evacuation, kuondoa kama kuna magari mengine ya kiraia pale uwanjani, kwa sababu hawajui hiyo emergency. Rubani anaweza akatua uwanjani, ndege ikalipuka ikasababisha maafa. Hatukuona hayo maandalizi kwenye ule uwanja wa Bukoba. Je, traffic controller siku hiyo alikuwa yuko kazini? Muongoza ndege? Je, watu wa fire walikuwa wako kazini? Mbona hapakuwa na maandalizi yoyote? Na kama walikuwa kazini, walimjibu nini rubani? Kwa sababu ni kitu ambacho hatujasikia upande wa mamlaka ya anga wakisema chochote mpaka sasa kuhusu ajali hiyo. Haya ni mambo ambayo hayahitaji uchunguzi, hayahitaji kamati, hayahitaji tume, ni mambo yanayoonekana. Pili, kama waongoza ndege walipewa taarifa, je, walitoa taarifa kwa mamlaka nyingine, mathalan jeshi la polisi? Kwa sababu baada ya ajali iliyotokea saa 2 asubuhi tulikuja kuona askari polisi wanatueleza viongozi wetu walioko Bukoba walikuja majira ya saa 4 hivi kutoka Central Police pale Bukoba mpaka airport, kama walipewa taarifa. Ndio maana tuna mashaka, je, muongoza ndege alikuwepo au rubani alikuwa anawasiliana na watu ambao hawapo? Na mashaka haya yanaongezeka zaidi kwa taarifa aliyotoa mkuu wa mkoa wa Kagera alipozungumza na vyombo vya habari kwa mara ya kwanza. Alisema rubani yupo na anawasiliana, lakini leo tunaambiwa rubani ni miongoni mwa waliofariki. Vipimo nimeeleza, na hii ni utafiti uliofanywa na chama cha marubani. Uwanja wa ndege wa Bukoba, uwanja wa ndege wa Arusha, uwanja wa ndege wa Tabora, uwanja wa ndege wa Sumbawanga, uwanja wa ndege wa Iringa, runway zake ni fupi, na hata Dodoma. Kwa wale ambao mmefika Dodoma siku za karibuni, ile njia ya Area D sasa hivi imefungwa kwa sababu wameongeza urefu wa ule uwanja baada ya makao makuu kuhamia Dodoma, ili ndege kubwa ziweze kutua pale.
Kwa hiyo kuna viwanja vilitengenezwa zamani mahususi kwa ajili ya ndege ndogo ndogo, lakini sasa hivi kwa sababu ya ukuaji wa biashara ya ndege na abiria, mashirika ya ndege makubwa yanalazimika kupeleka ndege zake kubwa. Sasa ndio maana unakuta zile runway zinakuwa fupi. Kwa hiyo hapo mwanzo viwanja vilitengenezwa mahususi kwa ajili ya ndege ndogo ndogo. Kwa wale mnaofahamu ndege caravan na nyingine. Sasa hivi unakuta kwamba jeti zinaenda maeneo hayo. Jeti inahitaji runway kubwa wakati wa kutoka na wakati wa kutua. Kwa hiyo ndio maana tukasema runway hizo ziboreshwe na ziongezwe urefu. Kwa hiyo utafiti huo ndugu yangu, ukienda tu kwenye mtandao wa chama cha marubani Tanzania utakuta utafiti huo. Tuliwahi kusema bungeni, kwenye hotuba zetu mbalimbali, kila mahali utafiti huo upo. Nakushukuru sana. Asanteni sana.